Mama alipomwambia Eliya, sina chochote cha kukupa ila nina unga kidogo kwenye pipa na mafuta kidogo. Eliya alimwambia usiogope, nenda kafanye kwanza, kisha unifanyie kwanza mimi na baadaye utafanya kwa ajili yako. Kama mama atamfanyia Eliya, ukumbuke hana kingine cha kufanya kwa ajili yake. Lakini Eliya anasema nifanyie kwanza mimi kisha utafanya kwa ajili yako. Kitabu cha Luka sura ya 12 Biblia inasemaje? Mstari wa 21, 29 mpaka 31. Biblia inasema hivi, usiwe na wasiwasi. Eliya huku anasema usiogope. Alafu Biblia inasemaje? Tafuta kwanza cha ufalme wa mbinguni na mengine yote utazidishiwa. Na lugha ya Agano la Kale Eliya anasemaje? Nifanyie kwanza mimi kisha hautapungukiwa. Lugha ya Agano Jipya inasemaje? Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni, wekeza kwenye ufalme wa Bwana, fanya kwanza cha Bwana, mtafute kwanza Bwana, yeye Bwana atashughulika na maisha yako. Eliya anasema nifanyie kwanza mimi. Maana yake unaponifanyia mimi Eliya, haufanyi kwa ajili yangu, unafanya kwa ajili ya Bwana. Na ukifanya kwa ajili ya Bwana, Bwana atashughulika kwa ajili yako. Kwa mama anapewa uhakika wa kuishi hapa kama atafanya kwanza kwa Eliya. Kinachomsaidia mama aishi hapa ni nini? Ni Mungu kama ataingilia kati kusaidia maisha yake. Lakini ili Mungu aingilie kati kusaidia maisha yake, lazima Mungu awekeze, mama awekeze kwenye ufalme wa Mungu. Na kuanzia hapa tunaanza kuyaona maisha ya huyu mama katika hali ambayo Mungu anamtetea na kumpigania. Kuanzia kesho tutakaanza kupita hapa, utaona mama atindikiwi hata sehemu moja. Kitu gani kilichofanya huyu mama hakutindikiwa? Na kama Mungu hakumwacha huyu mama afe na njaa, uwe na uhakika na kunguru aliyemtunza Eliya hakufa na njaa. Kama Mungu atakuchagua uwe sehemu ya mkakati wake, uwe sehemu ya kutekeleza mkakati wake, uwe na uhakika ukishughulika kwenye mkakati wa Mungu, Mungu atashughulika kwenye maisha yako. Haujanielewa tena? Kumbe kwenye msimu wa miaka 3.5 Mungu alikuwa anataka kuokoa maisha ya watu. Mungu akatafuta watu ambao watahusika kuokoa yale maisha. Mama wa Sarepta alikuwa ni miongoni mwa watu watakaohusika. Mama alichaguliwa. Alipochaguliwa aliungana na Eliya. Kwa kumtunza Eliya, Eliya alifanya cha Bwana kiweze kutimia, mioyo ya wana wa Israeli waweze kuokoka. Maana yake kama Mungu ana jambo la kufanya 2022, mwambie Mungu nisaidie na mimi niwe mshirika wa watakaofanya jambo lako mwaka huo. Ukifanya cha Bwana, maana yake unampa Bwana nafasi ya kufanya cha kwako. Huyu mama mzee Mandaro asingechaguliwa, alikuwa anaenda kufa na njaa. Lakini alichaguliwa. Kulikuwa na wajane wengi kwenye lile taifa, lakini mama alichaguliwa ya kwamba miongoni mwa watu ambao watasaidiana na Eliya kufanya kazi yangu na mama mjane, yeye atamtunza Eliya, na akimtunza Eliya hatokufa na njaa. Pamoja na kwamba kuna jambo gumu linapita kwenye taifa, ndani ya hilo jambo gumu Mungu ana jambo la kwake. Akuchague na wewe ushiriki jambo la kwake. Ukifanya jambo la Bwana, Bwana anafanya mambo ya kwako. Utakuwa miongoni mwa watu ambao watapona kwenye kipindi cha mauti.